Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imewaachia huru mashehe 9 waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya jinai namba 63 ya mwaka 2022 kwa kudaiwa kujihusisha na matukio ya kigaidi mwaka 2014. Washtakiwa hao waliodaiwa kurusha mabomu katika baa ya Arusha Night Park na kusababisha kifo cha mtu mmoja mnamo Aprili 13 mwaka 2014 ni pamoja na Abdalla Athumani, Ally Hamisi, Abdalla Wambura, Rajabu Ahamed, Hassan Saidi, Ally Jumanne, Yasin Sanga, Shambani Abdallah na Ibrahim Herman.
Mahakama iliridhika na maelezo ya ushahidi kwamba maeneo ambayo yalitumika, eneo ambalo lilitumika kwenda kuwahoji watuhumiwa ili waweze kuandika hayo maelezo ya onyo kilikuwa sio kituo cha polisi kwa mujibu wa PGO 225, kwa sababu ushahidi wote upande wa jamhuri unaeleza kwamba watuhumiwa walikwenda kuhojiwa kwa nyakati tofauti kwenye ofisi ya RCO kwa maana ya mkuu wa upelelezi wa mkoa. Sasa ukienda kuangalia PGO 225 inasema ofisi ya RCO sio kituo cha polisi, na sheria inataka mtuhumiwa anapokamatwa mara moja afikishwe kituo cha polisi ambako taratibu nyingine za kipolisi zinapaswa kufanyika hapo, ikiwemo utaratibu wa kumwandika maelezo. Kwa hiyo yote hayo hayakufanyika, na ndio maana unaona leo kutokana na mashaka ambayo yalibaki, mahakama imeamua kutoa faida ya mashaka hayo kwa washtakiwa na kuwaachia huru baada ya kuwaona hawana hatia yoyote.
Safari ya magereza ilikuwa nzito ndani ya miaka 9 tukienda kwenda kumsalimia na kumtia moyo. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tuko ndani ya furaha ndani ya miaka 9 ndugu yetu kuwa huru. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia na serikali kwa ujumla kwa maamuzi waliotoa, tunawashukuru sana.
Namshukuru Samia Suluhu Hassan kwa kuwasikiliza ndugu zetu, wamekaa muda mrefu, tulikuwa tuna uchungu nao. Tunamshukuru sana.
Mbali na mashehe hawa 9 walioachiwa huru katika siku ya leo, mashehe wengine 12 wenye kesi za ugaidi wamesalia magereza wakisubiri hatima yao kisheria. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.